بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sitasa chimo katika Kitabu Tauhid, Mujitu subhanahu wa ta'ala nakivenze sahali. Leo tutakutala babu ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبدون الأوثان. Babu hii leo nakukodelo kakuwa ummati ya Mtume Muhammadi, nakukodelo kakuwa ummati ya Mtume Muhammadi wakuwa moi watakuabudilo authan, wathan. Wathan ichi hadire mbele kana itha chambire kwa waliko jutha ambo inawe kabri, ambo inawe ijiwe, ambo inawe ishaka, ndio yani hiyo hadoa wathan, taina sura hiyo hadoa wathan. Wa qawlu Allahi ta'ala, yaqul hal unabbi'ukum, hapa alkhitabu hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kullu man yata'atta khitabuhu, yani echi kumkhubure, ukhbirukum, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala nakuhado bisharri min dhalik. Hapa tena nakukodoloa yani alladhi dhukira fi haqqina, adham, kulli yani chintu shari, yani min dhalik, shari ya iyo, yani bimaana dham, yani maana kana muntu yani bisharri min dhalik mathubatan. Mathuba iyo asli maana jaza, maana iyo mathuba maana jaza min indillahi jalla wa ala. Jaza ye tena muntu yani ufanyo shari iyo, yani inda Allahi man la'anahu Allah. Al-la'na chadire muntu kuburusho amba kufanywa baidi na urahma ya Mujitu. Urahma ye kufanywa baidi, iyo ndio hadoa la'na, la'natullah. Icho ay Mujitu subhanahu wa ta'ala laani muntu wamfanyize baidi na rahma ye na unaharisie. Wa ghadiba Allah, ghadabu ni ashaddi ya la'na. Iyo ghadabu yani ni ashaddi ya la'na. Yani maana ye kana nakambilo, yani iyo ghadabu Mujitu subhanahu wa ta'ala shikuwa shtana tambile kasana da iyo ghadabu ni muntu huwaye lasile, yani fanya chintu dhambi naye na uilmu ye, na uilmu yake, iyo ndio hada ghadab. Tambile ghadabullah, yani ni muntu nakufanya dhambi ka ilmu, na uilmu ye suo jahili, yani isa Yahudi, yani ni maghdubi alayhim. Kasani hada kwao wana ilmu na hufanya dhambi hizo. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa mghadhibikilile muntu, wa ja'ala minhum, wabadilile tena, ja'ala minhum alqiradata, wamoya wafanyiza mfuye, wamoina wafanyiza khinziri, ay sayyiru, yani wafanyiza mfuye na makhanziri, wabadilila shakli yao nzima iba, wabadilila. Wa abada taghut, nanko wanakuabudila iyo taghuti, kullu man ata taghut, yani maana ichi fasirilile huwa mujawazatu lhad. Jisa Ibn al-Qayyim hadilo kullu matbu'in, yani muta', tabi kullu chintu, yani hurashowa ambo huti'owa, tambie iyo ndio maana ye at-taghut. Tayib, ulaika sharru makana, au tena wantu au namna hii wafanyizo ni shari ya wantu, min almu'minina, ni shari ya wantu mu'mini, wa adallu sabila, yani wabele zaidi kandila ya sahiha au ndila ya tosani. Hadithi, aya hii tena zimo faida. Awalan, jawazu la'ni al-kuffar ala sabili al-umum, hujuza kula'anoa wazungu ala sabili al-umum, yani amatan wazungu. Haijuzi kumlaana mzungu fulani khasa, haijuzi katika sharaa. Hujuza, lakini wazungu wote kuwalaana, iyo ala ijo hujuza na kwenye aya hii. Na hoja nako ithbatu sifati al-ghadab ala wajhin laiqu bihi, kuthibitisha sifa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, wayo shikuwa shtana, hughadhibika Mujitu, lakini shtana laiqu bihi, yani ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala khasa Dake na konjana nanko apa ithbatu maskhi qaumi min ahli alkitab qiradatan wa khanazir, kwa wantu wabadilishiza wapangila wafanyiza mifuye na wafanyiza khinziri katika wantu katika qaumu ya Mayahudi na Nasara. Na konjana apa nanko bayanu hikmati llahi fi lmaskh, na kubayina kwa hukumu ya Mujitu kwaye kupangula untu kuwabadila kuwafanya mfuye na makhanziri. Na kwanza nanko aya hii faida yimo wujudu ashirku fi ahli kitab au ahli kitabi, wako wantu katikao ni mushrik billahi jalla wa ala. Na kwanza nanko aya hii faida yimo anna almaasi qad takunu sababan liluqubati fi dunya, iyo maasia utasawara muntu kufanyiza sababu ya uquba katika dunia, isa awa wafanyiza khanziri na wafanyiza mifuye ni kasani au wafanyiza jiso kwa sababu ya maasia yao wafanyizo Mujitu subhanahu wa ta'ala wabadilile wafanyize mfuye na makhanziri Mujitu subhanahu wa ta'ala wafanyizo. Na kwanza nanko aya dalilu ala wuqu'i shirki fi hadhihi al-umma kama waqa fi al-yahudi wan nasara. Aya hii nakonzani kuwa ummati ya Muhammadi watafanya shirki jisa Mayahudi na Nasara wafanyizo shirki billahi jalla wa ala, na ummati ya Mtume Muhammadi nao watafanya shirki na kubaina jisio aya hii. Na kwanza nanko hapa aya hii mashru'iyati muhajjati ahlul kitab. Qul, Mujitu subhanahu wa ta'ala, hal unabbiukum, hiyo yote na kwanza kwao kujuza kufanya hujja kujidali pamoja na ahlul kitabi, lakini billati hiya ahsan. Na kwanza nanko aya hii faida imo anna aljazaa min jinsi alamal, chiwaye muntu fanyize khalifile shar'a naye jazaye kuwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize iqabu au isa fanyize mifuye na fanyiza makhinziri. Na kwanza nanko hapa aya hii anna ta'atu shaitan aslu shirki, asli ya shirki yonteba ni muntu kumrasha shaitani na kumtia shaitani ndilai, hiyo ndio asli ya shirki. Hizi faida zimo katika aya hiyo. Kwa kauli Allah ta'ala Mujitu hadi waqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjidan. Awaje ghalabu yani washinzilu ala amrihim, amri yao na hukumu yao, wahadileni tena hadi lanattakhidhanna shtakhtala au shtakhfanya alayhim, yani ilu ya miqabri yao masjidan, muskiti shtakhfanyo mahallan lisujud. Nakueleza nako hapa aya hii inna ittikhadha almasajid ala alquburi min fi'li ahli alkitab, iyo muntu kufanya muskiti ambao kufanya kabri iluke muskiti ni jawabu ishfanyo ni Mayahudi na Nasara. Isa tena wetu aifanyze na jawabu izo ni kana we tena ingilo ndila ya Yahudi na Manasara yao ufanyo nawe nafanya, yani maana ni jisio tena. Na kuelezani nako aya hii anna hadhihi al-umma yahsulu mithla ma hasala ahli al-kitab, yani ummatu Muhammadi watakhfanya chintu yashfanyo ahlul kitabi au Mayahudi na Nasara. Na kuelezani nako aya hii tahrimu ittikhadhi al-masajid ala al-qubur, ni haramu haijuzi muntu kuwaye na kuwaka muskiti iliyo ya kabri, ni haramu. Na kuelezani nako anna hadhihi al-umma sayakunu man yaf'alu dhalik, ummatu Muhammad takuwa wako watu watafanyo lamna iyo washfanyo Yahudi Nasara. Na kuelezea nako aya hii at-tahdhiru min al-ghuluw fi salihin, muntu kwaye tahadhara pita mpaka yani wantu masalih hata kwaye na kuwawakila yani kabri yao muskiti. Kama kana Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah, takuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hada la tattakhidhanna sanana man kana qablakum wasunan bilizeba hujuza hadithi hii laqad la tattakhidhanna sanana man kana qablakum, ay tariqa ndila ya wantu wapisiro mbele yinu takhtala ndila iyo, yani ndila iyo shfanya tena wantu awo wapisiro mbele yitu wacho abudila matume na wantu wa salihina cho abudilo wacho abudila alkhabri wachuwaka muskiti iliyo ya kabri wachijariba wachifanya zina wachina khamri wachina muskirati tambe kullu maasiya tambe ya umamu wapisiro mbele yitu shfanyo Mayahudi na Nasara na ummati ya Mtume Muhammad alai takfanya maana jisio juwawe nusra quwwati jawabu nzima bila siku sabatila, yani ayi maasiya na dhambi washfanyo ahlul kitabi na ummati ya Muhammad nao maana watakhfanya hiyo ndio tena la tattabi'unna sanana Man kana qablakum, yani takhtala ndila ya wantu awo waingilo wapisilo, nani ntakpita ndila iyo takpito. Hadhwa alqudhata bilqudha, hadhwa maanaye yani hadhwa yani almuhadhat, yani almuhadhat iyo maanaye hadhu jisawo, yani jisawo wachinendo nani na kunenda pindo lingine na kuwatafanya taklidi jisawo wachinendo nani na kinenda lamna iyo maanaye iyo hadwa hadhwa alqudhata bilqudha, haba haba yao wachinendo tartibu tartibu yawe, yani jisi iyo, yani alqudha maana ras saham, yani ni chita cha iyo filari iyo, yani tartibu tartibu jisa wachinendo nani na kinenda nao hata tena hata law dakhalu juhra dhabbin, hata wachingila iboholi dhabbin achisa wantaminu hadani dhabbin Sheikh Walid kanaye umu nachambe dhabb hadana tamini tembe juhra dhabbin, yani iboholi iyo ya hingilo dhab iyo hayawani iyo, yani iboholi iyo dhabi iyo matayo tumbo iboholi iyo dhabi iyo hufanyani tena iboholi iyo hatumbi tudirito hutila jirajira hutilo, yani maana inakhonyezani jisawo ummati Muhammad takuwa rasho Yahudi na Nasara, hata chiboholi icho chihaba matao watatumbo watakingilo lamna iyo kwa ipotofu potofu jisawo ipotofu potofu hiyo nani takinenda lamna iyo, yani tambie hiyo maana inakwenda ala mubalagha jisawo, yani fanyo jisani takfanyo, yani ni mubalagha jiddan, yani lamna hiyo nani takfanyo la dakhaltumuhu, nani takingila kachilume chao wao waingila nani takingila kachilume chao. Tomake masahaba ambaye ya Rasulullah al yahud wan nasara, yani ni mayahudi na nasara wantu au na kuhado ndile yao sasa kwa rasho tuma de faman idhan mani mtu gani tako chizikuwao taku mtu mwingine ila ndio tu, yani maana akhraja ولمسلم yani ستنا hadithi hii zimo faida كان اولا أن هذه الأمة سيعمل ما عمله أهل الكتاب، yani ummati Muhammadi jawabu ya Yahudi Nasara yao washfanyo nani takfanya, yani sanana man qala qablakum takurashan dila iyo nani mbe na kwa nanko hapa faida imo hadithi wuqu'u shirki fi hadhihi al-umma, tambe taktuka shirki katika ummati Muhammad taqlidan liman sabaqahu fi hadhihi al-umma, yani kwani takwa jisa wa Yahudi na Nasara yao taklidi takwa jisa washfanyo nani takwa fanya takfanya labna iyo takfanyo ina kwa nanko hadithi ituhu ظهور آية من آيات النبي صلى الله عليه وسلم حيث أخبر أن الشرك سيقع في هذه الأمة وقد وقع. Hii inakuonyesha ni muujiza katika muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaish kuburile katika ummati Muhammad itatuluka shirki itushile na chiwene yani kwa jawabu hizo itushile. Na kwanza nako hapa hadithi at-tahdhiru min mushabahati al-mushrikin, kwa wewe yani tahadhara kwa wewe kufanana na watu mushriki yao shifanyo kufanya. Na kwanza nako hii mushabahatun fi dhahir tujibu mushabahatun fil batin, chiwawe na kuwa fanana nao kwa udhahiri, yani kana nakhfanana nao ka qalbini maana hiyo ndio nakonyezo hadithi hii. Nakonyezo nako anna min turuq at-ta'lim tawdih shay'in ma'nahu bitariqin hissi, yani chiwawe na barsha muntu chintu kufa, yani kupiga tusali ya chintu hissi jisaye fahama. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam bishay tuthali ade tatabi'un san hatta law dakhalu juhra dhabbin, hiyo ni yani darb almithal tambe boholi hiyo jisawa wachingo na antangia jisio hiyo ni chintu hisi wantu wonte wana iwo. Na kwa izana anko hapo yanbaghi lilmar'i an ya'lama ma kana fi al-umam as-sabiqa min ash-shirki liyahdhar, wajibu wa muntu jisaye kiwa wantu wa ummati wapisilo mbele yao shifanyo min ashirki jisaye tahadhara kachiza kufanya jawabu zao hufanyo. Walimuslim hapa hadi an Thauban anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala hadile inna Allaha Mujitu subhanahu wa ta'ala zawa li al-ardu, zawa yani ay tawa yani wajamaaha, yani kumangenyize dunia nzima ye nti nzima ye Mtume kumanganyiniza kana wekela katika televizioni na kulangala tena dunia nzima kumanganyiza jisiyo yani mujitu mkumanganyilizo. Fa absara tena yani ma yamlikuhu ummatuhu, wene kulli chintu ya ummaye watakumilko katika dunia iyi wenye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi faraaitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi wene tena mata mujitu kumanganyilizo iyo dunia nzima mashariqaha Jiha ya mashariki, wa maghribiha, na jiha ya magharibi. Wa inna ummati, kakwa ummati wa hadiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani min jamii aljihat, wene mashariki na magharibi. Tambe tena ruya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa baadhi ahli ilm hadi wene ka roto lose Mtume, qila annahu absaraha hadha haqiqatan, wene haqiqa hiyo ndio sah, wene haqiqa yani kama toye wene sio kwaye wene kanroto. Tambe isa tena yani kumanganyiriza ntizimai Mujitu subhanahu wa ta'ala kumanganyirizo wene. Wa inna ummati, hadiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ummatia sayablughu mulkaha, itakoma mulku ya ummatia ma zuwiya li yami, kumanganyiza dunia nzima ye weno hapo itakomo minha, hapo mahala hiyo yami weno takoma ummatia mulkiwe iko na ikomele kasani hada wakati ya Sayyidina Umar ifungira futuhati kathira ikomele, yani mulku ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu mahala ikomele. Wa inna ummati sayablughu mulkaha ma zuwiya li minha. Qal wa utitu alkanzain, yani hadiye Mtume sallallahu alaihi wasallam utitu mpela chiwaye pela ummati ni kana pelaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kasani hada wakati hiyo ita mata Mtume sallallahu alaihi wasallam pela sio wakati mata walikuwa haiye file, lakini pela Umar radhiyallahu anhu wakati tusho jawabu hizo. Isa tena chintu pela ummatiye ni kana pelaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pela mi bana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambe isa tena hiyo ndio nakoja inna ummati sayablughu hadi yani hapa nakoja tena matai tusho fathan yani futiha qalilan qalilan zonte hizo itome ikomele. Wa utitu alkanzain alahmar walabyad, kanzi mbili ya kanzi maana ni chintu izishila madfun fi jawf al-ard, ni chintu mukarkanti hiyo hadwa kanzi. Ama shar'an ni chintu itakutomoloa zakaze, hiyo ndio kanzi hadoa chintu zakaye itakutomoloa shar'an hadoa ndio hiyo kanzi. Al-ahmara yani hiyo tena ni kanzi ya Kaisar, kanzi ya Kaisar waliko dhahabu hadi tapoa kanzi hiyo ya Kaisar. Wal abyada ni kanzi ya Kisra hiyo fedha hadi tapoa mbili zeba. Al-i'ta yani biqadri yani fi khilafati Umar radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani khilafa wakati ya Umari yani kanzi hii yani ipeta yani umati ipeto yani. Wa inni sa'altu rabbi, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hada tena mimi nimsualete moja nimsualeto wa inni sa'altu rabbi li ummati an la yahlikaha bisanatin, ay yani kachiza ummatia kachiza kuhalikowa yani jisawo kutindilowa mvula kachiza kuya mvula wonte wao umati mzima ikufa bila mvula yani chwao ile ize kula kuya mvula yani hailawi chintu yani munda umati wonte kufa mara moja tayiko isa utuluka, lakini mui i takuya mvula mui ije takuya mvula, lakini ama kuya umati mzima we mara moja tindoa mvula kufa kaandala tako hiyo haituluki, jawabu hiyo haituluki. Ambo kuletoa mvula kuletoa, lakini mvula hiyo kichiza manfaatilani hiyo na haituluki bilize ba hiyo haituluki kasana dam tume sualete mujitu kachiza kufanywa umati jiso ini sa'altu ma an la yuhlika bisanatin bi'amma yani maana chiwawe iyo chintu ile sela imvula nafsiye ile sela lakini itakulawa chintu wa an la yusallita alayhi. Isa tena hapa nakuelezani yani hiyo sana yani jadbun wa qahtun fi jamii al-umma wa an la yusallita alayhim aduwan au aduwi kulli chintu mathalan kutilowe furaha yani hukahato na ichiwawe kudirshilo dibu hufuraha o hado aduwi ndiye yani chiwawe fura chintu kutulo furaha ye hukahata hapendi na chikudirka dibu hufuraha oyo hado ni aduwi ndiye ambie oyo mtu oyo ndiye uhadoa ni aduwi. Wa an la yusallita alayhim aduwan min siwa anfusihim, kachiza kuwasallitira aduwi shokuwa katikao shokuwa katikao yani kakwa ummati mudhillin ambao wantu yani kusalituliwa kwa raisi kutala malio kuije kudiba hizo zote ni katikinu tambe yani wala yusallita alayhim aduwan min siwa anfusihim fayastabihu baydatahum, yastabihu baydatahum yani yabiu yani kwawe ikhtala malio hiyo maana baydatahum tambe. Wa inna rabbi wa inna rabbi qala ya Muhammad, adeka kwa mujitu mujahade ya Muhammad, mtume Muhammad, inni idha qadaytu qada'an Fa innahu la yurad. Ina qadaitu alqada maana alkauni hapa walqadari, iyo Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye hukumele, yani kauniyan au qadariyan, ma katabahu Allahu jalla wa ala fi lawhil mahfudh, yani chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala andishiro katika lawhil mahfudh, la yataghayyar wala yatabaddal, haibadiliki wala haikadiriwi kubadiliwa. Yani ama chintu andishaka aidi almalaika, iyo muka malaika, hapo ubadiliwa chiwaye kwa sababu na shuruti ze hubadiliwa iyo. Ama chintu andisha lawhil mahfudhi haibadilowi. Idha qadaytu qada fa innahu la yurad, yani hairudowi. Wa inni u'titu li ummatik. Tambie isa tena hapa, yani hadi Mujitu ataitu li ummatika, yani nipele ummatiyo an la uhlikahum bisanatin ama, kachizami kuhalaka wonte wao mara moi, wala kachiza kuwasalitila adui shoku wakati kao, yani yastabihu baydatahum. Tambe walau ijtama'at alayhim, adi washkumanganya wantu duniani, biaqtariha, wa huwa aljanibu min kulli shay. Al-iqtar yani ni kuli chintu ya tarafuye, iyo hadoa iqtar, yani wachiwakumangana wantu wonte ka kulli tarafu, tambe kwa kusalitilowa ka ummati Muhammad, yani alayhim min aqtari hatta yakuna ba'dhuhum yuhliku ba'dan wa yusbi ba'dhuhum ba'da, yani chiwani isa katikinu na kujanana au umati wengine Mujitu takinsalitila na kiwonani jisiyo dhaifu yao na sura takadira kimfanya, yani maana ya hadithi ni lamna hiyo. Isa tena isa wantu chiwao katikao wanakujanana mashghuli kulli muntu na muja menziwe, tambe na muja mune na yani umune dini moi ije katikao wanakujanana, tambe Mujitu tena takfanya ni takinsalitila adui mingine ha kuwaye hapo tena ye kuraha jisiyo ya ina sura takadira kimfanya tena niniyo ile sero dini fanyize ruhu dinu dhaifi katikinu na kujanana kullu muntu mingine fanyize dhaifu muntu mingine kakasa jisiyo isa upete fursa takinija nani akadiri kufanya chintu tena. Isa jawabu hizo zinakutuluko jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani jisa ya hadiro zinakutuluko karka hadhihi al-umma. Tena niniyo tena huleto jawabu lamna iyo huleto tena ni huleto ni hubu dunya wal riasa wal hawa. Tambe kwa muntu upenda yani dunia, yani na kuwaye kwa raisi na hawa, kurasha hawa, hiyo ndio na kuleto. Rawahu Tirmidhi fi wa rawahu al-Barbaqani fi sahihi. Barbaqani huu ni muntu fanzo jam'i as-sahihaini na fanzo ziyadata. Wa innama akhafu ala ummati, hadi naktia ummati, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-a'immatul mudhillin. Al-a'immatu awa tena huwa ulamai na umara, tambie wal ubbad, tambie au maabidi au watatu mudhillin au bashuwantu nawe alimu su, tambie alimu movu nawe ambo nawe amiri movu ambe na ubadi mbovu au tena ndio katari a'immatu almudhillin. Wa idha waqa alayhim as-sayf, chiwao iturushile harbi au alfitna ambo qitali katikao haiondoshoi, lam yurfa ila yaum alqiyama. Na hiyo ndio isa iturushilo kasani hada awali fitna iturushilo qitali kwa ublela Uthman bin Affan. Jisai ublela bin Uthman bin Affan hata wakati isa chiko fitna ina kinarajisio tunakinirwesa kuna daula ya Islamu kullu muntu uko mashughuli ya daula nyingine na muja. Jawabu hizo isa tasindika tangu iturushilo mata ublela Uthman bin Affan hata isa inakinenda jawabu hizo istakureptama niniyo tena ile selo iyo fitna iyo iturushilo na qitali tangu wakati Uthman bin Affan. Hizo ndio inakinendo isa lam yurfa ila yawm alqiyama wala taqumu as-sa'a. As-sa'a yani juz'u min alwaqti, ay waqti wa du'a sa'a tambe yani haituruki muntu ya qiyama, yani muntu ya qiyama, sa'at alqiyama haituruki hatta yalhaqa yani hayyun min ummati, hatta yalhaqa hayyun min ummati. Yalhaq yani kumdirka, hayyun min ummati ay qabila au ashira min ummati, yani kumdirkani tena bilmushrikina, yani kwa wazungu, kingila wazungu. Tambe yahtamilu tena huwa utasawara tena au kabila hiyo nzima ikenda kalanta ntia wazungu Mahala wazungu kalanto kalanta nao ambo wa nafsi zao bakubadila dini zao kwa wazungu kulata Islamu. Mbilize butasawara tena kuwa imma hii wa imma hii mbilize ba na isa iwe na jawabu kana izo ya istulshile tena isa tena hata yalhaqa min ummati bilmushrikin, yani kwa wazungu, hata ta'buda fi'am, yani fi'amun yani jamaa, jamaa min huna litab'id, yani fi'amu min ummati min huna litab'id min ba'di ummati al-awthan, kuabudila iyo wathani, yani ima kabri, ima ishaka, ima ijiwe. Isa yiko jawabu hizo tena, jawabu hizo isa yiko takuwa na watu yani naona kwa tasiri Islamu wanakuabudila ishaka, wanakuabudila kabri, wanakuabudila ijiwe. Hiyo jawabu hizo ziko. Wa innahu hade sayakunu min ummati, takuwa katika ummatia kadhabun, wantu hukodo wanafaqi 30, yani ni wantu 30, sio tu maana 30 hapa hasran 30, yani ni watu wanaiwikano mashhuru wana atba watu warasho, lakini utasawara 1000 ambo 2000 zaidi watu wa dailo jawabu hizo, lakini awa 30 maana ni watu wanayo atba tambe au ndio yani Mtume sallallahu alaihi wasallam faizo tahdidi hapa tambe, sio tahdidi maana hasran tambe. Wa awwalu man idda'a an-nubuwa, awwal ya muntu hadiro min mtume al-Aswad al-Ansi fi al-Yaman, ndiye iddailo kakuwaye ni mtume. Wa akhiruhum, akhiru man da'a isa yasu chuna kuewo Ghulam Ahmad al-Qadiani, Ghulam Ahmad al-Qadiani iyo kabila iyo dani firqa Qadianiya, oyo ndiye hadire mimi mtume ba mtume ilami hadiye mimi ndimi khataman nabiyyin tambe hadiye jisio o al-Qadiani tena. Wa inna kulluhum yaz'umuna hadi annahum nabii, wonte tena huzaima kwao ndio mitume wa mtume sallallahu alaihi wasallam hadi wa ana ndimi khatamun nabiyyin, ndimi khatima ya mtume kasana da mujitu hadi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Angala hikma ya mujitu hadi Rasulullah takwada wa khatamal mursalin, yani siyaki usula kwa aino kwa khatamal mursalin, lakini hadi wa khataman nabiyyin siye mutu si hadi mtume winu ni khatamal mursalin, lakini mimi ni khataman nabiyyin. Na ai mujitu funzile bandira hiyo yonte funzile hadi walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, ndiye Rasulullah ndiye khataman nabiyina, ndira hiyo ifunzila ay muntu tena takuwa takuda nubuwa o ni muntu ni wanafiki yani kasana da ana khataman ana nabiyun la nabiyya ba'di. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo hapa ni tena ni tawkid la nabiyya ba'di, tawkid kwa ndiye khatama nabiyin. Wala tazalu ta'ifatu min ummati, wala tazalu yani taifatuha, yani taifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa yani taifa hiyo yani ala alhaqi, wako ila ya haki, hawalati haki ayo hawazulati hawaingili ya batili, wako ala haki daiman, yani ala alhaqi mansura nasaraha yani taifatu wa inna hadhihi dhahiratun ala man siwahum, taifa hiyo mansura mujitu takuwa nasro tambie na taifa yani takuwa daiman wako ala haki tambile tena taifa hiyo wako ala haki yani ila munti ya qiyama la yadhurruhum yani man khadhal la yadhurru man khadhalahum yani wantu wala silo tambie yani ambo wantu wakhalifilo wantu awo tambie ambo wantu takuwa adui wantu awo wante tena ni maana khudhulan tambe tuwawe tunakuwa saida ambo tuwawe inakuwa khalifa ambo tuwawe kwa adui oyo tena maana khadhala lima taifa hiyo mansura tambe tena isa taifa hiyo hadila ni mahalampi wa ahlu ilm hadila taifa hiyo wako Baitul Maqdis wa moyo hadile wako Sham tambe lakini asahih yani taina makani muayyan taifa hiyo kulli ma kutasawara kulli ma wakati kwa wako mahala taifa hiyo tambe tena hata yati amrullah, hatta kuya amri ya mujitu. Amri ya mujitu nini tena? Itakuya pepo yani akhiri ya zamani takuwa takabadha ayi mtu muislamu na mu'mini takuwa takabadha takuwa besa watakulata wantu hapo maadui na mushriki na makafiri, itakuwa qiyam saa itakuwa tulikila hapo. Hiyo ndio hata yati amrullah, rihun taqbadu arwaha kulla mu'mini wa mu'mina.
Yani kalmake hadire tena hatta yati amrullahi tabaraka wa taala. Hapa tabaraka yani hiyo ni maana Mujitu subhanahu wa ta'ala, haijuzi mtu kwa tabaraka illa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani la yuqalu illa lillah. Mujitu tabaraka alladhi nazzala alfurqan, tabaraka alladhi biyadihi almulk, haijuzi kwa doa maadamu. Yani albaraka, yani hiyo maana ni nauani, baraka fi'liya wa baraka qawliya. Tambe iya hapa tena albaraka hiya sifatun lillah, tambe tudafu ilayhi. Tabaraka ni sifa ya Mujitu, yani ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala wanao baraka nyingi. Isa tena hadithi hii zimo faida nyingi. Awalan fihi raddun ala man ankara wuqu'u shirki fi hadhihi al-umma, yani muntu takinkiro kwa kwa ummat Muhammadi haituruki hawawi mushriki. I hadithi hii inakizo tambile kasani hada Mtume sallallahu alaihi wasallam bayinile kwa ummati takuwa shirki. Na kwanza nako hapa dhuhuru aya min ayati nabii sallallahu alaihi wasallam bihaythu akhbara shay'an fawaqa kama akhbar. Aya katika muujiza ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, muujiza ni katika muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kakwaye ayi chintu yaye khuburilo itulushile jisaye khuburilo Mtume sallallahu alaihi wasallam itulushile isa tukona wantu isa Islamu wote wanakujanana, wantu wengine maadui yao wanasona kuwafanya zote isa hadithi ya tafsirilo zote isa ummatu Muhammad wa mujawabu izo tena hapa tena na kueleza nako ibahatul ghanaim lilmuslimin, yani chuao wa Islamu waingile harbi, yani chuao pete ghanima ni hujuza kwa wanakutala ghanima hiyo kasana da ummati nyingine walikuwa ni haramu kwa wanakutala ghanaim, walikuwa chuao pete ghanima hukumanganya yote mahala moi kama huyo mulo hupisha ghanima hiyo, lakini ummati ya Muhammadi yani fanyiza hujuza kwa wanakutala ghanima. Na kwa hiyo hapo dalilu wuqu'u shirk ala hadhihi al-umma ni dalili kakuwa itakutuluka shirki ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hiyo nako hapa kamalu yani sifati nabii sallallahu alaihi wasallam wa hirsu ala ummatihi bikainu yasalu rabbahu ala ma fihi khair, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye upendo ummati msualete mujitu kwa hafidha ummati. Na kwa hiyo nako hapa ithbatu sifatu alqawli lillahi jalla wa ala, na kuthibitisha kwa mujitu subhanahu wa ta'ala hukodha au qawl yani uhado mujitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapo nako hadithi sababu yani faida nyingine imo sababu anna halaka hadhihi al-umma tatanaza'u fima bainahum, hiyo halaka ya ummati Muhammadi kwa katikao ndio watakujanano. Na kuelezana anko hapa bayanu khatari a'immati al-mudhillin, na kubaina khatari ya aimma yani awajuhu bashawantu na alimu su na amiri na ubadu wonte awo ni wantu wawovu hubasha wantu. Na kuelezana anko hapa dalilu ala ithbati khatmi nubuwati bin nabii, na kuthibitisha kuwa ikhatimila mtume ka mtume witu sallallahu alaihi wasallam. Na kuelezana anko hapa hadithi takdhibu kullu man yadda'i ba'da an-nabii fahuwa kadhib, kullu muntu takuhado mini mtume baada ya mtume witu ni mtu oyo ni wanafaki ni kadhabu kasanada taku mtume baada nabii sallallahu alaihi wasallam. Na kuelezana anko hapa annabiyu afdalul anbiya, kwa mtume witu ni afdal ya mitume alayhi salatu wassalam. Na kuelezana anko hapa hadithi anna man saddaqa mudda'i nubuwa ba'da ar-rasul fahuwa kafir, chiwawe we msaddiqile ambie muntu ilo idda ile kwa ni mtume ambaye mbewe ni lila ni mtume we ni kafiri lazima katika dini ya Islam. Kasana hata nafanya takdhibu aya ya mujitu na kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza nako hapa ithbatu nubuwa an-nubuwati sabiqa, na kuthibitisha kwa mtume wala silam tasa ya mtume ni sahiha. Kasani hata mtume sallallahu alaihi wasallam hata ndimi akhir ya mtume, yani maana walikuwa mtume mbeleke na kwa jisio tena. Na kwa nako hapa albasharatu alhaqu mustamirun fi hadhihi al-umma, na kubashirile mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwa taifa ma zala hadhihi al-umma mansura, yani kakuwa haki takuwa nakinenda katika hadhihi al-umma irebtami, yani sio kwa takuretama sahi itakuwa dhaifu mara naije, lakini haki takuwa nakinenda tu hata akhiri ya zamani. Na kwa nako hapa taifatu mansura takunu fi ibadatiha wa qawliha wa aqidatiha ala manhaji rasuli wasahaba. Hiyo taifa mansura takuni yani ka ibada yao nafanyo na kodi zao nafanyo na aqida zao ala manhaji rasul, ili ya manhaji ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na kuliza lamna hiyo na kuonyezo inshallah biidhnillah.
Babu hii imalize hata hapa kanani na wakati yiko shtakadira kabila babu yingine, lakini.